Frequency ibadilike.
But I want that frequency to change.
Waambie watu watatu, change your frequency.
Tell three people, change your frequency.
Badilisha Peter Ben. Ukiwa na redio hapa, umeishika mkononi, hakuna atakaye kulazimisha kwamba fungua Clouds FM, EFM, Sibuka Radio, fungua hii.
If you have a radio here, holding it in your hands, nobody will force you. Open Clouds FM or EFM, Sibuka Radio. Open this.
Zipo redio nyingi sana, si ndio?
There are many radios. Is it?
Lakini ziko hewani.
But they are on air.
Ni wewe unataka namba ngapi?
It is you. What number do you want? With radio open.
Tulisikia miziki ya dunia na miziki ya injili, si ndio?
We hear the secular music and the gospel music.
Wala wale watu wa studio
Kwa nini? The same people of the studio.
huwezi kuwalaumu kwamba kwa nini radio yenu imeingia kanisani leo.
You cannot blame them that why did your radio enter church?
Tumesikia ndombolo ya solo hapa.
We heard Ndombolo ya solo here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Imeingia kanisani.
And I've entered that church.
Huwezi kuwalaumu.
You cannot blame them.
Huwezi kumlaumu shetani.
You cannot blame Satan.
Ni wewe umechange frequency yako.
It's you who have changed your frequency.
Nataka uondoe frequency kwake.
I want you to remove your frequency to him and put your frequency to God.
Weka frequency kwa Mungu. Shetani atakaa mbali.
Satan will be away.
Bible inasema ninyi mkikaa kwenye mafundisho yangu mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
The Bible says, if you abide in my teaching, you will know the truth, and that truth will set you free.
Na huku ndiko kushinda kushindako hiyo imani yetu.
And this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Huyu mama akasema mimi, wale wanamsukuma, lakini mimi nikigusa tu nimepona.
This woman, she said, they were pushing me. But if I touch, I'm healed.
Muulize japo wewe, kabla hujafika hapo umeongea nini moyoni mwako?
Ask your neighbor, before you came here, what did you say in your heart?
Kuna mtu umekuja ukasema, yaani na mimi leo Mungu akipenda
If God desires, you won't be healed like that way.
hautapona. Mungu akipenda nitapona.
If God will, I will be healed.
Ikiwezekana,
If it's possible.
kama ni mapenzi yako,
If it is your will.
nitapona kweli.
Will I be healed really?
Mmoja alisema hivyo kwenye Biblia.
And one person said that in the Bible.
Yesu anamuuliza mtoto wako amepata wana tangu lini?
Jesus was asked him, for how long this child have been suffering this?
Akasema miaka mingi,
He said, for many years.
yamemtesa hivi na hivi, lakini kama unaweza, sio unaweza, kama ukiweza tusaidie.
And they've afflicted him this and that. But if you can, know that you can. If you can, help us.
Yesu akaweka mshangao, unasema mi kama nikiweza?
And Jesus was surprised. You are asking me if I can.
Utapata jibu.
You won't get an answer.
Yote yawezekana kwake aaminiye.
All things are possible to them who believe.